Mi naona ni ngumu kulingana na time ya Kibaki na time ya Uhuru. Kwa Kibaki masomo yalikuwa bure vitu, lakini kimaendeleo naye this time iko, lakini maendeleo hata kama iko, watu kama vijana ama wenye wako chini hustlers hatupati maisha ile, lazima tuangalie venye iko.
Hata barabara yenyewe hatuna barabara, vitu zinakwama kwama kwa njia, hatuwezi ingiza vitu ndani huku.
Ama unaonaje?
Ai, maisha ni ngumu kwa kweli. Ai, kweli maisha ni ngumu, si ati nini.
Sio rahisi.
Hapana, wakati wa Uhuru maisha ilikuwa at least ilikuwa afadhali.
Pesa ilikuwa.
Ai, pesa nayo ilikuwa ground.
Yenyewe hata chakula ni ngumu.
Lakini kwa saa hii hata kuwekelea chakula kwa meza ni shida.
Hey, ni shida.
Maisha imekuwa ngumu, biashara haziendi kwa sababu pesa hakuna.
Haiendi.
Yeah. Unajua biashara ndogo kwa mtu wa chini ikipanda juu ama mtu wa juu kijuu chini, lakini kama imesimama mahali kama juu saizi maisha ni ngumu kwa sababu pesa haipatikani.
Hatupati chochote.
Kazi hakuna, vitu kama hizo, so maisha yanakuwa ngumu. Inafaa government waangalie venye atatusaidia.
Serikali atusaidie.
Mimi kama hii maisha ya Ruto hapana. Ah, ukweli haki tuongee ukweli, si ati nini.
Ah, ni kweli, eh.
Si ati tunaongea ni kwa sababu tuko kwa.
Unajua maisha ya Ruto watu wawili moja mbili ndio wana benefit sana sana wenye wako kwa government wako huko mbele, lakini wananchi huko tunaumia.
Lakini Kama hatujaambiwa mama mboga ndio tutafaidika.
Tunaumia.
Sasa saa hii kwanza hata ndio tuna bottom up. Sasa tumetoka juu huku tukienda sasa chini kabisa.
Tena.